JKU chimbuko lake lilikoanzia kambi za vijana.
Mkuu wa Jeshi la Kujenga Uchumi Zanzibar, Afande Kanali Makame Abdallah Daima amefunga mafunzo ya kozi ya uongozi wa kati ya Warrant Officer mkupuo wa kwanza 2026 katika kambi ya JKU Kama, wilaya ya Magharibi A Unguja. Kanali Daima ameeleza kuwa mafunzo hayo yana mchango mkubwa ndani ya Jeshi la Kujenga Uchumi ambayo yatawezesha maafisa hao kutekeleza majukumu yao ipasavyo sambamba na kuwasimamia wapiganaji walio chini yao. Hata hivyo, Kanali Daima amewasisitiza maafisa hao kuyatumia vyema mafunzo waliyoyapata kambini hapo na kuhakikisha kuwa JKU inakuwa mfano bora katika utekelezaji wa kazi zao na nidhamu jeshini.
Mara nyingi Mr. RSM au warrant officers au sameja wa kikosi, hawa ni wasimamizi wakuu kwa askari waliopo chini yao, na hata kama askari hao hawapo chini yako, lakini wewe kama warrant officers uko pale, wewe ni answerable kwa makosa au utovu wa nidhamu wa watendaji wa chini yako, ukiacha maofisa hao. Mengi mliwasilishiwa chini ya mkufunzi wenu mkuu ambao mshauri wetu huyu, ambao mlijifunza kwa nadharia na vitendo, nimeviona vya kuwajenga. Sasa ushauri wangu au agizo langu, haya mliofundishwa muondoke nayo na mkayafanyie kazi. Kuwa viungo wazuri kati ya maofisa na askari walio chini yenu, muwe washauri wazuri wa maadjutant wa masio wenu ambako mnakwenda huko, kuhakikisha malalamiko madogo madogo haya yasiwepo kwenye vikosi. Washaurini masio, washaurini maadjutant. Nyinyi mna pati kubwa ya kuwashauri viongozi wenu. Afande, tunakwenda hivi, huko siko. Afande, tunakwenda huko, huko siko. Afande, tufanye hivi. Kikosi kimelala, nyinyi ndio kukiamsha wateule. Kwa hiyo nataka tubadilike. Muwe wasimamizi wazuri wa shughuli za kambi kwa kusimamia mazingira ya kambi. Ukiona kambi chafu, kambi haina utaratibu, answerable ni nyinyi wateule. Unaanza Mr. RSM na wateule wako wote ulionao kikosini hapo. Kwa hiyo nyinyi warrant officers ndio wa kusimamia hayo. Kupanga zamu za ulinzi kwa taratibu. Nyinyi ndio wasimamizi wakuu kwenye ulinzi. Tuwe na utaratibu mzuri. Makarani tuwasimamie wale. Kwa hiyo mjue wajibu wenu nyinyi kwenye kikosi. Tusieke matabaka wafuasi. Usiwe na wako kwenye kikosi. Askari wote waliopo pale ni wako. Na msiishie kwenye zamu tu, hata maslahi yao. Kila mtu ajihisi proud kuwa ndani ya JKU. Kila askari kwa uwepo wangu mimi. Kwa hiyo tutoke huko. Mimi binafsi sitaki kuona tunaachana nyuma. Malezi na kuwa kielelezo au role model kulea askari wapya hawa, maofisa chipukizi, kwa sababu nyinyi warrant officers, non commission officer. Kuna commission officer lakini wako bado wadogo, nyinyi ndio wakufundisha wale kinidhamu, lakini kwa sababu akishakuwa officer yule ni mkubwa kwako bwana. Basi mimi nawataka mkirudi kwenye loko zenu huko mbadilishe maeneo yenu kama mlivyosoma ili kuboresha utendaji wa vikosi. Sawa eh? Muwe washauri wazuri. Basi nichukue fursa hii kuwapongeza wakufunzi wote wakiongozwa na wakufunzi wetu, washauri wetu, wakiongozwa ni Meja Suleiman na wasaidizi wake kutoka Jeshi la Wananchi wa Tanzania kwa kuhakikisha JKU inang'aa na tunakuwa mfano kwa vikosi wengine, mfano wa nidhamu, mfano wa mafunzo. Tufanye mafunzo, sisi tufanye mafunzo. Mimi nataka tufanye mafunzo ili tukitoka tuwe hadithi nzuri tutakaosimuliwa. Sawa eh? Kwa hiyo nawashukuru wote wakufunzi ambao wamekuja pamoja na kikosi hapa kwa kuwa wenyeji wazuri. Sijasikia tatizo lolote kwenye kozi hii, kweli ni ya watu wazima wenye kujielewa. Asanteni sana. Mwisho nitamke rasmi kuwa leo Ijumaa ya tarehe 17 Julai 2026, semina ya RSM Warrant Officers kundi la kwanza 26 nimeifunga rasmi.
Kwa upande wake, mkuu wa utawala wa Jeshi la Kujenga Uchumi Zanzibar JKU Kanali Haji Ali Ali ameeleza kuwa amefurahishwa sana na namna ya mafunzo hayo yalivyotolewa kwa maafisa hao na kusema kuwa yatawawezesha katika utekelezaji wa majukumu yao.
Taarifa nilizonazo na picha ambazo zimetushuhudisha hapa kwamba yameenda vizuri na yale malengo ambayo tuliyaweka bila shaka yalifikiwa. Na ushuhuda wa hayo, afande, wewe pia ulikuwa ni muhadhiri. Kwa hiyo naamini kile ambacho tulikusudia wakipate wamekipata.
Akisoma risala kwa niaba ya maafisa hao, mteule daraja la kwanza Mohamed Jumanne amesema kuwa wamefanikiwa kujifunza mafunzo mbalimbali yakiwemo ukakamavu, uzalendo, namna ya uongozi pamoja na mafunzo mbalimbali ya kijeshi. Mafunzo hayo yalifunguliwa rasmi tarehe 29 Juni 2026 yakiwa na jumla ya maafisa 47 na kufungwa Julai 17, 2026 ambapo kati yao wanawake walikuwa 12 na wanaume 35.
Iliyoendeshwa katika kikosi cha JKU kama na imetimiza majuma matatu ilikuwa na malengo kama ifuatavyo: A. Kuwaongezea uwezo katika kutimiza majukumu yetu ya kila siku. B. Kutukumbusha wajibu wetu na kufanya muunganiko wa mashirikiano yawe bora kwa sisi wanakozi kwa kazi zetu za kila siku. C. Tulijifunza kwata mbalimbali zikiwemo za vitara pamoja na fimbo. Naomba nizitaje fimbo ambazo tulijifunza. Moja ni kopo stick, mbili pesa stick, tatu cat stick, nne baton stick na tano moz stick. Kwa upande wa uwanjani tulijifunza magwaride mbalimbali kama vile master parade, staff parade, mounting guard, changing guard, guard of honor, gadi za mazishi pamoja na paredi za harusi za kijeshi.